Ni matumaini yangu kuwa umzima buheri wa afya, mtazamaji wa EATV popote pale ulipo. Karibu sasa katika Kurasa, dakika chache za kukufahamisha machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Watanzania wametakiwa kushirikiana kupiga vita ndoa za utotoni, ikiwa ni pamoja na kuhakikisha kuwa sera na sheria zinazowalinda watoto wa kike zinafuatwa ili watoto wa kike wapate haki yao ya elimu kama watoto wa kiume. Mke wa Rais Mama Salma Kikwete ametoa wito huo jijini Dar es Salaam katika hafla ya kukaribisha mwaka mpya aliowaandalia wake wa mabalozi wanaoziwakilisha nchi zao hapa nchini. Mama Salma ambaye pia ni mwenyekiti wa taasisi ya wanawake na maendeleo WAMA amezitaja ndoa za utotoni kuwa ni moja ya sababu zinazowafanya watoto wa kike wasipate elimu, ambapo amesema katika kukabiliana na hali hiyo taasisi yake imetoa ufadhili wa elimu kwa zaidi ya wasichana 400 kutoka maeneo mbalimbali nchini Tanzania.
The school has more than 400 students who are either orphans or come from economically deprived families. This year, 90 new students will soon join the school. The growing numbers of students and staff at school has made it necessary to expand the administration block, build a new computer laboratory, a new classroom for advanced level students. We also plan to construct new staff houses to cater for the growing number of teaching and non-teaching staff.
Tuendelee na Kurasa. Mbunge wa jimbo la Ubungo Mheshimiwa John Mnyika amesema anakusudia kukusanya saini 20 za wabunge ili kushinikiza Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Mizengo Pinda ajiuzulu kutokana na kushindwa kutekeleza maazimio ya bunge kuhusu sakata la kuchotwa fedha za akaunti ya Tegeta Escrow. Mheshimiwa Mnyika amesema hayo leo jijini Dar es Salaam wakati akieleza azma ya kurudisha bungeni baadhi ya masuala yaliyoshindwa kufanyiwa kazi na baadhi ya viongozi waliopewa kazi na bunge.
Njia ya kumwajibisha waziri mkuu moja kwa moja ambayo itafanya na baraza la mawaziri kuvunjika na hivyo kiporo cha rais, maana rais alisema amemweka Muhongo kiporo, sasa kiporo kilichochacha kitoke pamoja na baraza ni kupitia hoja ya kutokuwa na imani na waziri mkuu. Jambo hili kikatiba na kikanuni linahitaji saini za asilimia 20 ya wabunge. Kwa haliwezi kuwa jambo binafsi tu la mbunge mmoja. Mimi baada ya kusikiliza rai za wananchi kwenye mikutano ya hadhara niliyofanya jimbo la Ubungo, wakisema wakinituma kama mwakilishi wao, endeleeni kulisukuma jambo hili. Nitazungumza na viongozi wa upinzani, nitazungumza na wabunge wengine ili kukubaliana juu ya haja ya kupeleka hoja ya namna hii. Na haja ikishakubaliwa ni kuamua kwa pamoja ni mbunge gani kwa niaba ya wabunge wengine akusanye saini, wengine wamuunge mkono ili jambo hili liweze kuingia bungeni.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Wakazi wa Mikocheni Gezaulole jijini Dar es Salaam wameitaka serikali kuondoa vizuizi vinavyozuia mtaro kupitisha maji katika mkondo wa maji na kuwasababishia makazi yao kujaa maji. Wakiongea na Kurasa leo, wakazi hao wamesema kuwa wamekuwa wakishuhudia maboresho ya barabara ya Mwai Kibaki, lakini kero ya makazi yao kujaa maji kutokana na maji ya mvua kukosa pa kwenda bado imezidi kuwasumbua.
Huu mtaro si bado hujafunguliwa mpaka kule mwisho. Ni kwamba hapa unaona hapo huu mfereji hapa ulipofanya karavati imepita hivi, imekatiza hapa nyuma yangu, imeenda pale. Ni ndogo. Wangeka ni kubwa hapa pangekuwa tena kwa hii barabara jinsi walivyoinyanyua juu. Ingekuwa mbona haina tatizo. Lakini sasa wameweka huku karavati ni fupi kwa kwamba maji kula yaendi. Ni kwamba yani kwamba wameyakopesha hivi ili yasiende hivi yaende huku. Lakini walipotengeneza mfereji ni mfupi.
Si hatuzani kusema labda tukisema inaweza ikawezekana hivyo, kwa sababu kasha mpaka waziri mkuu kashakuja, ina maana masuala yao kashayafanya, ni majukumu yao wanajua. Na sisi maji sisi ni watu wa kawaida, kwa sababu si watu wa pwani, kuogelea tunaweza, na maji hayatusumbui sana, tushazoea hiari.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika yale mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Alafu tuandikie maoni yako kupitia barua pepe yetu ambayo ni kurasa@eatv.tv. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Laltaika Noah Laltaika.
Kurasa.